Lakini Petro hakuelewa. Mara ya mwisho ndiye alikuja kuelewa. Na katika mitume waliofanya kazi kubwa mpaka vitambaa vinaponya. Fikiri hiki kitambaa nimempa huyu bibi barabarani, ameniambia amekataa kuja, ametupiga. Nikamwambia chukua kitambaa changu mpelekee. Alivyompelekea akapokea, ni huyo hapo. Kuna mahali akili yako ina stuck. Ruhusu imani yako kuamini Roho Mtakatifu kwamba bila Roho Mtakatifu hatuwezi chochote. Roho Mtakatifu akiingia ndani yako, mabadiliko yanakuwepo, uwezo wa kuvumilia unakuwepo, uwezo wa kimungu unakuwepo, uwezo wa shetani unaondoka. Haraka haraka kabla sijasoma, naanza hapa, naanza hapa. Huyu ni Mungu, Roho Mtakatifu. Huyu ni shetani. Sawa? Wangapi wananiona? Nilitakiwa niweke meza hapa, lakini sijui kama inawezekana. Naomba kiti, kama kuna kiti niwekewe hapa, nifundishe nikiwa hapa. Hapa. Hapa ndio watu wote wanaona hapa. Hapa. Au ile madhabahu inahama. Hebu kama itakaa, kama itakaa madhabahu ihame hapa. Nifundishe, itarudi. Itakaa. Ah, haitakaa. Haitakubali. Itabidi muhamishe hiyo. Sasa sijui mtakata umeme, kata umeme kwanza. Umeme sio hoja. Au stuli ipo? Okay, okay. Lete hiyo basi. Lete hiyo hiyo stuli, lete hiyo hiyo. Hiyo hiyo inatosha. Ah, wamekubali. Okay, mmeniuzia kiti. Kumbe kuna viti vya watu humu. Okay, hapa ni Roho Mtakatifu. Huyu ni Roho Mtakatifu, ni Mungu mwenyewe. Huyu ni shetani. Huyu hapa ni mtu au hana kitu, haina kitu. Duniani kuna watu watatu, au kanisani humu kuna watu watatu. Kuna mtu ana nguvu za giza, hizi hapa. Kuna mtu haamini chochote, haamini shetani, wala haamini, wala hataki kuona shetani, hataki kumuona na Mungu, yuko namna hii. Huyu hapa ni mlokole aliyejaa nguvu za Mungu, ni Mungu mwenyewe. Hapa huyu ni mtu. Huyu mtu anayemvizia ni huyu hapa, anataka ajae hapa, na akijaa hapa atamtumia. Na nia ya shetani kuingia ndani ya mtu, anataka yule mtu amwabudu, anataka achukue utukufu wa Mungu, anataka yeye ajitukuze ili amwaibishe nani? Yesu naye anasogea, anahubiri hapa kama channel. Tunahubiri sasa, tunamhubiria huyu mtu. Huyu mtu shetani akikubali, open, hamna mtu mwenye nayo, hamna mtu mwenye kuweza kufungua, hamna mtu mwenye ujuzi, hamna mtu mwenye meno, au nitumia kwangu? Sawa, vyovyote. Okay. Huyu mtu akienda upande wa pili anajazwa nini? Sema nguvu za giza. Sema tena, nguvu za giza. Japo ni Coca-Cola unatamani, lakini hapa upigi hapa. Hapa ni somo, upigi. Umesikia? Yesu anakuja anamhubiria huyu mtu. Amejaa nini? Sikuwekei unywe. Amejaa nguvu za giza. Mhubiri anakuja hapa. Huyu mtu anakubali kunywa. Anakubali kwamba anaenda kwa mganga, anaenda kwa nani, baadaye amemshinda, anarudi.
Anarudi, namkubali Yesu. Huyu sasa ndio wewe. Nakubali kuokoka, naacha yote na kukubali Yesu kuwa Bwana. Hii jamaa anatandikwa. Yesu bado amesimama hapa, ametulia, nguvu za giza zimetoka. Ndio maana maandiko yanasema anakwenda, anarudi, anakuja kuangalia kama ile nyumba imefagiwa na kama kuna kitu, na kama hakuna, anaenda kuwachukua wengine wenye nguvu, maana anajua aliyehubiri yuko hapo. Wangapi wananielewa? Aliyehubiri yuko hapo. Akiendelea kuja anafunguliwa, anafunguliwa, anafunguliwa. Sasa umefika wakati anajazwa nguvu Roho. Halo, halo. Akishajazwa huyu jamaa sasa hamuoni huyo mtu tena, anayemuona huku ndani hawezi kukuona tena. Anachokiona ni haya maji, anaona Roho Mtakatifu, na ndio maana anakuita mchawi. Oh, kuna wanaoelewa na kuna ambao hawaelewi. Watoto leo mtajaa nguvu ya Mungu. Sikiliza, akija huyu jamaa, kuna mfuniko mahali popote? Ngoja ngoja, kama kuna mfuniko hamna. Anafunika. Yaani akishaingia hamna kitu kama mfuniko, hata kitabu kidogo. Leta hata picha moja nitatumia hapa. Leta picha moja hapa. Leta picha moja. Leta picha moja hapo chini. Nitatumia. Sawa, nitatumia picha ya huyu mama ili apone. Nitatumia picha yake. Picha yako sasa inatumika kucheza move, tena ni ya mdada, unaona? Akishaingia Roho Mtakatifu hakuna mlango wa kuingia tena. Shetani huna mlango wa kuingia. Sasa Roho Mtakatifu ametulia kama alivyotulia juu ya nchi wakati nchi imetengenezwa. Roho wa Bwana katulia juu ya maji. Hajaanza kazi isipokuwa huyu jamaa akimwona. Mungu haogopi nywele zako. Shetani naye haogopi nywele, anaogopa ile nguvu ya Roho Mtakatifu. Huu uponyaji waliopona hapa sio mimi nimeponya, ni Roho. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa leo? Roho Mtakatifu akiingia ndani, kazi zake sasa ambazo nitakufundisha. Akiingia ndani kwanza, kama kumebaki, akiingia ndani, hata kama una kansa, unaanza kuona kansa inakauka. Ndio anasema amepona kimiujiza. Unaanza kufanikiwa vitu ambavyo hauvijui. Unaanza kwenda mahali ambapo hujawahi kufika. Unaanza kwenda mahali ambapo hujawahi kutarajia. Unaanza kukutana na watu ambao hujawahi kukutana nao. Na ukikutana nao, Roho Mtakatifu ana hekima ndani yako. Anafanya mambo ambayo haujawahi kutarajia. Unaona mtu anakuambia kuanzia leo wewe ndiye. Hebu sema Yusufu. Sema Yusufu. Wangapi wanasema Yusufu? Yusufu alipoingia kwa Potifa, kilichomtambulisha ni nani?
Roho, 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 Roho wa Bwana yu juu yake, amempaka mafuta. Kwa hiyo utambulisho, utambulisho. Yusufu hakuwa anajitambulisha popote. Wewe hapo umejitambulisha sana na vyeti, lakini no way. Umejitambulisha kwa mchungaji, no way. Umejitambulisha kwa polisi, hawakujui. No Roho Mtakatifu. Umepona, umekuwa mlokole, lakini kuna kitu ambacho kinateremka kuchakachua. Watu watalia hapa leo, lakini sio kwa sababu wana mapepo. Wengine hawana mapepo, na watanena lugha ambayo hawajawahi kuona. Hii haina mchungaji, haina shehe, haina maamuma, haina kingunge ngobali mwiru. Umeamini, mradi umeamini, umebatizwa, hujabatizwa, hii ni ofa ya Mungu aliwapa watu wake. Ngoja nikwambie kitu, kuna mahali ulitakiwa uwepo sasa hivi katika kazi yako, katika ndoa yako, kuna mahali ulitakiwa uwepo, lakini umezuiliwa na nguvu. Hii nguvu inatangulia mbele, haikaagi nyuma. Ukiinuka kusimama unaenda Dar es Salaam, imeshafika Gongo la Mboto, imefika Ikulu, imefika kituo cha umeme, imefika mahali unakoenda, na inakwenda inakamata. Nazungumza, nakamata kule unakoenda kimaisha yako. Halo, hamjanielewa? Roho Mtakatifu anakamata, anakamata. Na kazi sio kuwa nayo kuokoka. Kazi una Roho Mtakatifu. Halo, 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 halo. Mikono yako ikae juu, mikono ikae juu, mikono yako ikae juu, mikono yako ikae juu. Una Roho Mtakatifu. Mateso unayoyapitia hayatolewi na kiwembe. Nguvu za giza ukichanjiwa zinakwenda kupooza na kumwongeza mwingine. Roho Mtakatifu akiingia, aliyeko ndani anakurupuka mwenyewe, maana hampendi Roho Mtakatifu, hataki kumwona. Magonjwa ulionayo huko kanisani sio ya kudumu, ni wewe ndiye humtaki Roho Mtakatifu. Deni ulilonalo sio la kwako, lina wenyewe wasiomjua Mungu. Watapigana nasi. Kwa nini? Tunaye Roho. Pigana nao. Nani anapigana? Sema Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu amebeba jeshi. Roho Mtakatifu amebeba miujiza, vitu vya kimungu, vya kiroho havichukuliwi kimwili. Ndio maana nakwambia vita vyangu sio juu ya damu na nyama. Ukienda Efeso 6 mstari wa 10, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Vaeni silaha zote za kuweza kumpinga. Akirusha mioto, Roho Mtakatifu anatuliza tota, alafu anatuliza, alafu anapasua. Sema tus. Unajua hatukimbizi mapepo, tunapasua pasua. Sijui kama utanielewa wewe ambao umekaa. Sijui kama utanielewa leo. Hivi unavyofeli ni kwa sababu hakuna kitu umekituma kule. Hakuna kitu kinafanya kazi. Hivi unavyofeli kila siku, unataka vitu vikubwa havitokei. Umeridhika na hicho kitu kimoja. Umebanwa. Roho Mtakatifu